Na yeye kuna ujinga.
Ah, hata nilikuja kazi.
Kengele iligongwa kitambo. Ah. Kama hataki kazi aseme.
Hata watu wengine kama hao ndio watu wa kazi.
Man, kazi ni kushinda dusta hapo. Na kazi tu ni PTA man.
Kukula kula tu.
Hamjambo.
Asijambo.
Jambo.
Nimesikia PTA, lakini tutashughulika na PTA kwa leo. Katika somo la jana tuliweza kuangazia maneno yanayotatanisha kimatamshi. Maneno hayo tuliona ni kama ndoa na doa. Ndoa ni kuungana kwa watu wawili na kuishi pamoja kama mke na mume. Tumeelewana?
Naam.
Doa, alama ya uchafu, kasoro au dosari. Unanipata kijana?
Ndio.
Doa, hili ni doa katika uso wako. Uso wako msafi, doa. Baba na papa. Baba ni mzazi wa kiume. Unanipata kijana?
Ndo mwalimu.
Papa mnyama wa baharini. Tumepatana?
Naam mwalimu.
Leo tutaangazia maneno magumu na tutaangazia kamusi ya Sheng. Kijana, shida ni gani? Maneno hayo ni kama njege, huyu ni polisi. Mfano katika sentensi.
Njege ni mnyama hatari ambaye anaweza kukuua akitumia mishale yake.
Hapa tumeongea huyu ni polisi. Kijana, una akili ama ni uji uko kwenye kichwa chako? Hata umevaa nguo ya Valentine. Fanya hivi kijana, amka hapo, huwezi kusumbua, nenda usumbue mzazi wako nyumbani. Chukua vitabu vyako, umuelezee siku ya Valentine utakuja tuambie mnyama. Nenda. Nikidhani nimebaki na wachapakazi.
Naam mwalimu.
Ndoo. Hii ni shash au ngwai, yani mambichwa. Mfano katika sentensi. Kijana, mfano katika sentensi.
Dem ama ndoo.
Ndoo.
Dem yangu ananipenda sana.
Kijana, una ujinga ama nimesema ndoo? Hujatumia jina nililokupatia. Umeanza kufunza mwalimu. Mzazi wako akuleta shule usome, umeanza kumfunza mwalimu. Ndomo. Odi wa Murang'a nimekaa na mandomo. Umeniambia kitu kama hicho?
La mwalimu.
Ningependa uchukue vitabu vyako utembee huko nje, unatusumbua. Tunataka tubaki na watu wanaoelewa wanachoambiwa. Tembea, tembea, tembea kijana. Msalimu mzazi. Nikidhani tunaelewana.
Tunashikana mwalimu.
Rapa, huyu ni msanii wa kiume au wa kike? Ningependa unipe sentensi ukitumia jina rapa.
Kama singekuwa rapa ningekuwa refu wa ngono.
Makofi. Sasa kijana, wewe ni mwerevu, lakini shida ni jinsi unavyoilea nywele yako.
Ndio mwalimu.
Umemaliza school fees kulipa?
Nimebakia kidogo mwalimu.
Ati kidogo kidogo kama ngapi?
Elfu kaa 12.
12.
Ndio.
Na umeshuka hivi vizuri. Ningependa uende nyumbani, hata wewe msalimu mzazi, muelezee shule haturuhusu mshuko.
Asante.
Hata hapa nimebaki peke yangu, ni virago vyangu nibebe niende, siwezi jifunza.